Mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, kwa kweli alichokuwa kikizungumza Mheshimiwa TunduLissu huko mahakamani leo hii kimeweza kudhihirika wazi baada ya kile ambacho Mheshimiwa John Heche ameweza kuchapisha. Naam, mtazamaji wangu, kwa mujibu wa taarifa iliyoweza kuchapishwa naye Mheshimiwa John Heche ni kipande hiki cha video ambapo ni kiongozi kutoka katika serikali ya CCM anazidi kukosoa na kupinga swala la viongozi wakuu wa chama Chadema kuchangiwa na wananchi katika Jamhuri ya Tanzania
Na sasa hivi inasikitisha sana, badala ya baadhi ya watu kupita kuwahamasisha vijana kwenda kufanya shughuli za uchumi, wanawahamasisha vijana watoe tena hela walizonazo wawapatie wao.
Peleka moto, peleka moto, peleka moto.
Si unasikia?
Ukiona wanalialia ujue
Tuongeze moto zaidi. Sawa, sawa.
ili kufanikisha malengo ya kisiasa katika siasa za Jamhuri ya Tanzania, wakiwa na upinzani wa chama kikuu, chama cha CCM ama chama tawala cha CCM. Ila mtazamaji wangu, ni vema uweze kusubscribe, like, comment na kushare video hii. Naam, mtazamaji wangu, kwa kweli leo hii tumeweza kushuhudia ukweli mtupu aliokuwa akiuzungumzia Mheshimiwa TunduLissu akiwa mahakamani, kwani Mheshimiwa TunduLissu aliweza kuweka hadharani kwamba kile anachozidi kukifanya Mheshimiwa John Heche ni sahihi na yupo na asilimia kubwa ya upendo kutoka kwa wananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania, na ndipo ambapo tunazidi kushuhudia michango ikitolewa kwa chama Chadema. Kauli hii yake Mheshimiwa TunduLissu haijaweza kumaliza hata wiki. Hivi sasa viongozi wakuu wa chama cha CCM wameweza kudhihirisha ukweli mtupu kwa wao kuanza kulalama na kuweka hadharani kwamba kinachozidi kufanywa naye Mheshimiwa TunduLissu kwa njia moja ama nyingine ni swala ambalo linazidi, jambo linalozidi kufanywa naye Mheshimiwa John Heche ni jambo ambalo litaweza kuleta ushindi mkubwa katika siasa za vyama vya kisiasa katika Jamhuri ya Tanzania, kwani mtazamaji wangu, chama pekee ambacho tunazidi kukishuhudia kinachangiwa ni chama Chadema, tofauti kabisa na jinsi ambavyo viongozi wakuu wa CCM walikuwa wakitarajia na wao waweze kufanyiwa hivyo kipindi na wakati ambapo walipoweza kuzuia chama Chadema katika kuongoza rali za kisiasa. Ila kile tulichoweza kuishia kukiona ni ya kwamba viongozi wakuu wa chama Chadema ndio wanaoendelea kupata michango hiyo. Mtazamaji wangu, kwa kweli hatua hiyo pia inaendelea kuibua maswali mengi katika mitandao ya kijamii. Je, hivi sasa Mheshimiwa TunduLissu kwa kesi inayozidi kuendelea kusikizwa kila awamu, Mheshimiwa TunduLissu na ushirikiano na mawakili wake wameweza kupata ushindi dhidi ya maafisa wa gereza, jambo ambalo linazidi kuwapa idadi kubwa ya wananchi matumaini na imani uhuru wake Mheshimiwa TunduLissu ni swala la muda tu na ataweza kuwa huru. Vile vile mtazamaji wangu, kwa asilimia kubwa sote tumeweza kushuhudia wachanganuzi wa mambo ya kisiasa wameweza kuweka asilimia 95 Mheshimiwa TunduLissu kesi ya uhaini ataweza kuishinda na ataweza kuwa huru kujumuika na jamaa wake. Hivyo basi ndipo ambapo kauli ya kwamba chama Chadema alikoweza kukiacha asiweze kukipata katika nafasi hiyo, ikiwa ni ujumbe unaoaminika kulenga yale yote anayozidi kuyaongoza Mheshimiwa John Heche akiwa mwenyekiti msaidizi mshikililizi anayezidi kuendelea kushikililia nafasi yake Mheshimiwa TunduLissu katika chama hicho Chadema. Vile vile mtazamaji wangu, kile ambacho hivi sasa viongozi wakuu wa serikali ya CCM inakuwa vigumu kwa kuamini ni jinsi gani ambavyo Watanzania wamekuwa wakifanya maamuzi, hasa mwananchi wa kawaida ambaye anayeamini uongozi ulioko madarakani kila kile wanachozidi kukifanya ni zaidi na kinastahilika kuongezwa ama bidii iweze kuwekwa na viongozi hao, kwani hivi sasa mtazamaji wangu, sio siri bali sote tunafahamu kwamba uongozi ulioko madarakani unazidi kuzoroteka kiuchumi, jambo ambalo wengi walikuwa hawatarajii.
Ila kutokana na jinsi ambavyo mambo yako, sio jambo ambalo serikali itaweza kukataa ama kupinga. Ukweli halisi ni ya kwamba serikali iliyoko madarakani kwa njia moja ama nyingine inazidi kuendelea kupata kipindi kigumu, hasa kwa uchumi wa Jamhuri ya Tanzania. Haya yote ni kutokana na mataifa ya kigeni hivi sasa kugoma na hata kutokuwa tayari kutoa michango, jambo ambalo linazidi kuathiri pakubwa serikali hiyo ya CCM inayozidi kuongozwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na mtazamaji wangu, pia kipande hicho cha video ambacho niliweza kukitanguliza katika video hii, viongozi wakuu wa serikali ya CCM wameweza kushutumiwa vikali kuingilia kati kile ambacho kinazidi kufanywa na viongozi wakuu wa chama Chadema, kwani hakuna mwananchi yoyote yule ambaye ameweza kulazimishwa kufanya jinsi ambavyo wanazidi kutolea chama Chadema, bali viongozi wakuu katika serikali ya CCM wanaonekana kuchukizwa na hatua hiyo, swala ambalo hivi sasa kila mwananchi wa kawaida anazidi kukosoa na kupinga, wakiomba viongozi katika serikali ya CCM waweze kuwajibika kwa kufanikisha baadhi ya ahadi walizoweza kuziahidi katika uongozi ulio katika wananchi wa Tanzania, hatua ambayo inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo hivi sasa mwananchi wa kawaida anazidi kuamini mno chama Chadema na pia kuwa tayari kusimama na chama hicho Chadema katika wakati wa aina yoyote ile, iwapo ni wakati wa kushinda ama wakati wa kupoteza. Na ndipo ambapo mtazamaji wangu tunazidi kushuhudia Mheshimiwa TunduLissu yupo katika kipindi kigumu, ila anazidi kufurahia na hata anaendelea kupigania, kwani sote tunafahamu kwamba kama Mheshimiwa TunduLissu angeweza kuwa ni aina ya kiongozi ambaye angeweza kujali maslahi yake binafsi, basi asingekuwa tayari kupitia yale yote tunayozidi kuyashuhudia hivi sasa Mheshimiwa TunduLissu anazidi kuyapitia. Ila kwa haya yote tunayozidi kuendelea kuyaona, Mheshimiwa TunduLissu ni aina ya kiongozi ambaye ameweza kujitolea kutetea mwananchi wa kawaida katika Jamhuri ya Tanzania, hasa kwa serikali hii inayozidi kuaminika bado haijaweza kuwajibika vya kutosha ili kuwekea mwananchi wa kawaida maisha sahihi na kumpunguzia gharama kubwa ya maisha. Je, mtazamaji wangu, mtazamo wako ni upi kutokana na swala nzima la Mheshimiwa TunduLissu kuendelea kufikishwa mahakamani huku akipata ushindi dhidi ya maafisa wa gereza kupitia ushirikiano wake na mawakili wake? Na pia vipi kuhusiana na chama Chadema kuchangiwa na wananchi wa kawaida? Unakubaliana na hilo ama unazidi kupinga? Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa uweze kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.